Natamani unipe ile moment na feeling wakati unaitazama ile clip ama kuisikia baada ya yeye kuzungumza yale, ukizingatia na wewe ulikuwa upande mwingine wa pili.
Yeah. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Unajua sikuwa unajua nianzie nyuma kidogo. Hawa ni ma-icon ambao wametengeneza huu muziki, wameushape huu muziki, industry wameishape kitambo sana. Kwa hiyo mimi kwa wakati ule, kwa muda ule nilikuwa bado mpya sana, afu umsikie mtu kama Alikiba anasema anapenda wimbo wako na kukubali, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
So it was ni moment ilikuwa nzuri sana kwa kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi sasa hivi kwa mfano unasikia sifa za msanii kama Alikiba anakusifia. Hivi bado unajifeel overwhelmed kama vile ambavyo ulikuwa unajisikia wakati Bora Tuachane inatoka? Kama saizi akisikia EP yako.
Inategemea na mtu na mtu, kwa sababu unajua mziki haunaga mazoea, ni kama vile performance.
Yeah.
Unaweza ukaambiwa leo ukaperform bado unakuwa una hofu, unaelewa?
Yeah.
Kusumana hata hii tumetoa EP tunapambania, kwa sababu ingekuwa unajiamini tu nyimbo utapenda tu, usingekuwa na shughuli.
Yeah.
Kwa hiyo bado ukisikia tena anasema EP noma, bado kakukaribisha mjengoni tena, wewe njoo hapa fanya kitu.
Yes.
Yaani ni noma, unajisikia yani vile vile, unajisikia vile vile tu kama bwana kweli jambo ni kubwa, yeah, hivyo,
Okay.
Oh yeah.
yeah.
Bite Gang jamani ni kubwa, gang gang nafikiri wengine sio wamebaki nyumbani hata sielewi.
Hatari.
Yeah.
Juki umemuona?
DJ Chuki, DJ Uchi walete.
Walete.
Thank you once again. Yeah.
Mimi nilifurahi wakati nasikia ujio wako
Safi sana.
Yeah.
baada ya kutoka WCB na nilifurahi baada ya kuona kwamba unakuja, kwa sababu tulisikia umetoka.
Ulifurahi? Okay.
Lakini baada ya kuona unakuja sasa na wewe na project zako, kwa sababu ulikaa kimya kidogo.
Yeah.
Nikafurahi kwa sababu ninapenda uwezo wako, ninajua, lakini pia ninapenda nyimbo zako.
Yeah.
Nikasema yes, baada ya kuona ile time umeposti pale nikasema yes, ngoja tusubirie.
Yeah.
Ulikuja na kitu kizuri sana. Idea ya kuwachukua TikTokers, kuwapeleka Yachi pale wakale burudani wakati wakisikiliza EP kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Nani alikupa idea? Ni kwa sasa hivi kwa namna ambavyo watu wengi wamejaribu kuona TikTokers wamekuwa wakipusha na nyimbo za wasanii, ikakulazimu wewe kuweza kuwatumia wao, tofauti na vile ambavyo zamani ilikuwa mtu akiachia anaanza kufanya kwanza media tour, lakini wewe umeanza kwanza tuanze na hizi promotions za TikTokers then nitakwenda kwenye media tour.
Yeah. Yeah. Nyuma ya EP yangu kuizungumzia kiujumla, kulikuwa kuna mipango mingi sana, kwa sababu mimi ndo msanii ambaye kabla sijatoa, nilivyotoka tu Wasafi, ilikuwa sasa watu wanatengeneza scenario zao kwamba itakuwaje, atakuja vipi, itakuwa hivi, itakuwaje tena. Kwa hiyo mimi strategy kwa nilipanga vitu vingi sana kabla kufikia hapo kwa TikTokers. Kwanza nitaka niandae vitu tofauti na nilivyokuwa nafanya nyuma. Yaani like hata ukimuona leo Lava Lava umuone tofauti na nilivyokuwa kuanzia hata cover yangu nilivyokuwa nimecreate imekaa ni unyama fulani hivi, kitu ambacho labda kuna imagine ukiona hivi unaona kabisa hii ni kitu tofauti.
Oh yeah.
Kwa hiyo mpaka kufikia kwenye Yachi nilijua kabisa kuna watu leo unaweza ukawaambia na jambo langu wakawa wana wasiwasi, niende ama nisiende? Yaani itakuwaje, ila baba mipango yake hatuijui. Kwa hiyo nikasema kwa sasa hivi sitaki kumshughulisha mtu yoyote yule ambaye labda anahisi ana nafasi kwenye hii industry aonekane kalibeba jambo langu kiivo.
Okay.
Kwamba bila mimi Lava Lava singe?
Kwa nitumie asingeenda. Nikasema nitumie akili ya kutafuta namna nitatekaje huu mji bila kushirikisha watu wa aina hiyo.
Okay. Oh yeah.
Kwa nikawaza nichukue Yachi na nichukue Yachi ilikuwa ngapi? 4. 3 ndo tulifanyia sherehe, moja tulishutia kwa sababu ya bendera nini hivyo. Kwa hiyo nikawaza ma TikToker ni watu ambao wana support muziki wetu na nini. Kwa hiyo nikiwatumia wale itakuwa pia tofauti, pia Yachi pia tofauti, na bado pia ujumbe utafika nilivyokuwa nakusudia. Yes.
Kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Safi. Nilikuwa nataka kuuliza Bite Gang sasa nilivyokuwa ninaongea, yes.
Okay, Bike Gang.
Bite Gang.
Hey.
Sasa hivi mawazo yako yako vipi kuwa na watu ambao wanamtegemea Lava Lava?
Yeah.
Lava Lava atoe kama hivi EP ama album, afanye shows, mishahara kwetu ingie, sisi mambo yetu yaende na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Ninaamini hili sio wazo tu la kukurupuka wewe kuwa na Bite Gang.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni wazo tumekaa chini, mmesuka na umeona kabisa kwamba hapa kuna biashara.
Yeah.
Nataka uniambie sasa hivi mawazo yako yako vipi, lakini pia experience yako ya kuwa na watu ambao wanasubiri wewe ili mishahara ingie imekuwa vipi na kupeleka kasi kiasi gani?
Sasa hivi nimekuwa na CEO. Unajua ukishakuwa CEO lazima sasa
Yes.
Chief Executive Officer.
No, no.
kwanza ujiweke kwa mimi ni CEO.
Yes.
Shida yoyote itakayokuja mwambie kijana wangu usio na wasiwasi.
Hey, utaokota.
Yeah.
Utaokota, tulia. Kwa hiyo niseme tu mipango ilikuwa tangu mwanzo ilikuwepo na ndugu zangu wale nilikuwa nao muda mrefu. Sasa hivi tu kilichobadilika ni kwamba sasa hivi niko mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu kina depend on me.
Yes.
So hamna kitu kipya sana. Utayari wangu wanaujua na mimi ni mtu ana roho safi. Nitafanya Kazi vile ambavyo tutaweza, lakini pia sasa hivi wanajua kama ndo gang tunaanza sasa safari yetu rasmi kwa uhuru huu ambao tuko nao sasa hivi. So wana imani na mimi pia na imani nao, tutaishi vizuri, mishahara watapata, sio na wasiwasi.
No, yeah. Kuna mtu yote hapa unamuona kama mshahara usipoingia miezi 4 ataendelea kuwa na wewe? Nani ambaye unamuona na roho nyepesi kati ya hii gang yako unayoiona hapa?
Kiukweli kweli, mimi nitakwambia ukweli, hata huko nyuma tulipokuwa miaka mingi sikuwa na hapa iko kikubwa.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi nadhani cha kwanza ni wao kunielewa mimi na mimi kuwaelewa wao, ndio maana wamekuwepo pale siku zote. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi najua maongezi hayatakuwa mengi zaidi ya kilichoingia hiki tufanye hivi.
Tugawane.
Na mimi kwenye huo upande sio mtu kama ana fitna sana, useme eti wewe nisikupe haki yako.
Yeah.
Tunagawana tu vizuri.
Tunagawana tu fresh. Yeah.
Asa kitu cha kushangaza lesa hapo.
Yeah.
Rehema Visual Lab alikuwa anafanya kazi na Kings.
Huyo ndo anakimbia ni mbona mnamtaja?
No. Alikuwa anafanya kazi Kings. Mimi nimestaajabu kumuona yuko na Bite Gang. Nikawa najiuliza wale nani yule anaitwa hao wametoka juzi Tommy Flavour na nani yule amechomoka Kings. Na yeye ni miongoni mwa watu waliotoka. Natamani kujua, najua nyinyi ni washikaji muda mrefu mnapiga story.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa swala kuja bana tufanye kazi pamoja wakati hali ya kuwa huyu alikuwa anafanya kazi Kings yuko na Alikiba, lilikujaje na hamuoni kama inawezekana kuna contradiction inaweza ikatokea hapa katikati?
Yeah. Yeah. Rema kwanza na mtu najua naye muda mrefu sana. Yaani ni kama alikuwa manager wangu lakini sasa alikuwa sio rasmi, unajua. Kwa hiyo Rema nilikuwa tunasubiri tu wakati ifike. Unajua kila kitu kinapangwa na Mungu eh.
Yeah.
Kwa kipindi kile kile ningeweza kukata waya pale pale nikamwambia bwana njoo huku, lakini nikasema wewe fanya na hao ndugu zangu wa Kings huko wakina Tommy Flavour mimi najua naye muda mrefu, tulikuwa tunafanya gym wapi.
Oh yeah.
Ni watu wengi nawajua. So nikamwambia tu fanya nao na nini, siku ikifika kuna nafasi kitokea tutafanya. Basi imefikia time na yeye huku pia hivi na hii, basi ndio kawa hivyo. Yeah.
Mmefikia mnafanya pamoja.
Yeah, yeah.
Okay, nataka ni pate kitu kimoja.
Yes.
Umechomoka WCB, of which tunaamini mtoto kwa wazazi
Yeah.
Hakui.
kishafikisha umri fulani inabidi atoke sasa akajitafutie na yeye ili naye atengeneze familia yake nyingine, maisha mengine yaendelee.
Yeah. Yeah.
Lakini sio tu wewe uliotoka WCB peke yako.
Yeah. Yeah.
Kina Mbosso wametoka, sio kina Lukamba pia na wenyewe wametoka, na watu wengine kadha wa kadha wamechomoka.
Yeah. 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 Yeah.
Hivi kwa sasa hivi ukiambiwa pale WCB ukipatazama, ukaambiwa hivi Lava Lava, unafikiri kwa jinsi ilivyo hakuna kitu kinakosa changamoto wala challenges, nini na nini kikirekebishwa pale WCB kwa hivi unafikiri itakuwa ni kitu fulani kimekaa straight, yani kimenyoka, vitu fulani vikitoka vya hivi na hivi tutakuwa tuko sawa sana kutokana na namna ambavyo ulivyoishi?
Yes. Alikuwa naomba itambulike kwamba sio ukitoka mahali basi unatoka kwa sababu kuna vitu vibaya.
Na mimi naelewa hiyo changamoto ni kitu cha kawaida.
Unaelewa vizuri eh? Watu jua, watu wengi wanaweka kwa sababu wanatoka kutoka pale kuna zingua sana pale. Hamna. WCB wako sawa. Kwa namna unajua huwezi kupanga watu ambao walishaweka mizizi yao na strategy zao na namna ambao wanaendesha mambo yao. Mila wewe ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo sisi kutoka kwetu ni namna ya ukuaji tu. Unataka move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mimi ndo tukaji wangu hivyo, kama unakumbuka mzee alisema tunatoka kwa amani na nini, na pia tumepewa baraka, pia tumesamehewa, hata pesa hatujalipishwa. Kwa hiyo mimi siwezi kurekebisha kampuni ambayo ishaitengenezea mizizi yao vizuri, hivyo mimi siwezi kurekebisha.
Katika kushauri, katika hali ya kushauri.
Kushauri sasa sio mpaka kushauri uko online.
Au unaweza ukashauri Romy Jons awe pembeni.
Mpigie simu eh?
Hapana. Hapana, siwezi.
Yeah. Safi.
Okay.
Siwezi.
Mimi nataka nifahamu utokaji wa ngoma, utokaji wa EPs, lakini pia na albums, pale ambapo mtu anakuwa ametoa ngoma ama kuna ngoma za wasanii alafu kuna mambo ambayo yanaendelea wakati ambao mtu anahitaji kupata sikio ili asikilize hiyo ngoma, mambo yanatokea mitandaoni ama anywhere, kwa namna moja ama nyingine, general kabisa, tasnia na kukosa ngoma ambazo ni hit song ama ngoma zinazoishi muda mrefu, na haya mambo yanaingiliana vipi?
Yaani kuwa kuna jambo lingine linaendelea.
Ehe, yani kuna jambo ambalo linatokea alafu kuna ngoma ambayo ipo na msikilizaji.
Kwanza itambulike kabisa watu hawawezi kuwa nasikiza nyimbo moja kuanzia asubuhi mpaka jioni nyimbo yako wewe.
Okay.
Lakini pia watu hawawezi kusimamisha mambo yao eti kisa umetoa nyimbo. Wewe utafute namna gani ya kufanya mitikasi yako na jambo lako lipenye kati, ila inategemea. Nadhani una target kwamba mimi labda nilitoa EP, kuna watu wakawa wanafanya labda hivi na hivi na hivi na hivi, si ndio? Mimi nilitoka kuongea sehemu moja nikasema katikati ya EP yangu niliona kuna maugomvi yanaendelea. Unaelewa vizuri? Nikasema huu ugomvi ungekuwa wa Asmani Musa nisingesema kitu. Lakini wanaogombana ni ndugu zangu na wanajua kuna jambo langu.
Kuna jambo lako.
Yes. Kwa hiyo Kama ilivyokuwa tumempisha mwenzangu akafanya vizuri, ila itilafu tu ikatokea kwenye namna hii imepatikana, nani aliandika, nani kuandika. Mimi ilitakiwa pia kwenye jambo langu ndugu zangu washiriki wasete ugomvi kwenye shughuli yangu.
Hivi mpaka saizi hakuna mtu wa WCB ambaye ameshow love kuposti chochote kuni?
Hao wameposti, lakini huwezi kuniambia eti wewe nakuposti saizi au hapa nakulisha sasa hivi baadaye nikutapishe. Unaelewa? Kwa hiyo unaposti, lakini endeleza amani iliyokuwepo, tuendelee EP ipite vizuri, alafu ugomvi unafuata baada ya EP kuisha.
Hivi nataka nifahamu, nataka nijue haya mambo yote yanayoendelea, na kama hivyo umetoa EP, inamkosesha msikilizaji kupata hit song ama kusikiliza muziki mzuri?
Yes. Yeah, kwa asilimia fulani, na kwa sababu unajua kwa mfano election inakuja hapa kesho
Yeah.
Yeah.
kutwa, wewe kwa nini unasema sio timing nzuri kutoa nyimbo? Kwa sababu unajua kuna vitu vingine vitakuwa vinaendelea, kuna nguvu kiasi fulani. Kwa hiyo kuna watu wakiwa wana nguvu fulani kwenye jamii wakieta vitu fulani, alafu kuna jambo lingine linaendelea mtu mwingine, kuna ile kuna kitu kinapungua. Yes. Yeah.
Aya, Tony umesema una nani, tunakimbizana. Mtaa.
So mimi kaka, mtaa una maswali yake, unataka kidogo Lava Lava awasaidie. Unajua nilikuwa namwangalia Lava Lava.
Anaitwa Tony, anaitwa Tony.
My man. Nilikuwa namwangalia anajaribu kuobserve vitu fulani.
Yeah.
Unajua mtaa unasema Lava Lava anapata shida sana kuamua au kuchagua ni ngoma gani ambayo ni kali kuliko ngoma nyingine kwenye EP.
Yes. Yeah.
Kwa mujibu wa Lava Lava wakati anafanya ile listening part pale
Oh yeah.
Yeah.
kwenye Arch.
Yeah.
Watu wanasema inakuwaje wewe unashindwa kuchagua ngoma kali kwenye EP kutokana na feedback za watu, unasema zote ni kali. How unatengeneza EP kali? Lava Lava anajiona nani yeye? Yaani EP yote iwe kali wakati ngoma kawaida tu, Lava Lava si yule yule.
Nitakwambia kitu kimoja kizuri, ni naanzia hapa na naanzia kwa CEO wa hata hii Crown.
Oh yeah.
Unaelewa? Alikiba alitoa album yake. Sikumbuki ilikuwa inaitwaje, lakini kwenye album alipata ngoma moja Utu.
The only one king.
Ah, ile ni Only One King.
Only One King kapata ngoma moja Utu.
Album mzima.
Album nzima ngoma ikachanika na ngoma ikaondoka ikaonekana hit. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo watu kakubali. Unaona vipi?
Ah, kwa tunathibitisha kwamba wote kwamba ile Only One King.
Mnathibitisha na nani? Wewe na Lava Lava?
Ah, tunawaambia, nauliza kwa sababu tumekaa kimya. Tunathibitisha?
Mimi nilikuwa namsikia.
Usikia, alipata ngoma Utu ikawa imechanika sana, ikawa hit, watu tukasema album yake noma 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 noma.
Endelea.
Sawa. Tuje kwenye mpango wangu wa EP. Mimi nilishangaa kuona hata CEO wetu au aliyekuwa CEO wetu Diamond kwenye EP, nitegemea ikitoka EP yangu labda anaweza akapost wimbo mmoja tu kwa namna ambavyo kuchagua huu mkali, lakini mkubwa aliweka nyimbo tatu juu kwenye story. Kwenye nyimbo, kwenye album, kwenye EP ya nyimbo sita, ya nyimbo sita akaeka tatu, na hizo alizozipenda yeye.
Kwenye EP yako.
Kuna wengine wakawa wamependa za kwao. Sasa mimi nikikwambia nina ugumu wa kuchagua nitakuwa nakosea.
Hapana.
Niko sawa?
10 over 10 ukirate asilimia 10 kwa 10, pia Lava Lava ni kali kwenye uandishi na uwasilishaji asilimia ngapi kutoka kwa Lava Lava?
Tena kwa 10, 10 kwa 10 hiyo baba.
10 kwa
10 baba. Wana kunipunguza vipi baba?
Mimi sitaki kupunguza, nimekwambia wewe ujipimie.
au Tony wewe una asilimia zako nyingine?
Wewe una doubt gani? Ngapi?
Mimi ningekuja kama 16 ningetoa doubt zangu, lakini huu ni uwakilishi tu wa kitaa mzee wangu. Mimi sijajua.
Sasa kitani wanasemaje?
Kitani wanauliza how come EP ikawa kali ikamshinda mwenyewe kuamua au kugundua.
Wao wamereti asilimia ngapi?
Mtaa. Mtaa bwana una rate zao nyingi sana. Mtaa kuna wanasema Lava Lava mbona kama ngoma zina sound vile vile kipindi kwa WCB, hasa utofauti gani huo kutoka WCB na kwa yeye?
Huyo ni wewe sasa.
Sasa tupoe kidogo, tupoe kidogo. Bana, tuko na Lava Lava by the way. Tunapiga naye story mbili tatu na of course amekuja kwa ajili ya kupiga story lakini pia kuisikiliza vizuri EP yake inaitwa Time ambayo imeshatoka sasa hivi na ina jumla ngoma 6 na nafikiri umeshaisikiliza.
County gang.
Anaitwa Lava Lava kutoka Bite Gang. Bana, hivi sasa hivi ndo kila mtu 16 ndo kila mtu akitoka kama maybe kwenye lebo nini kibongo bongo, lakini lazima aanzishe kitu inaitwa gang au vipi?
Yeah.
Yaani ndo mtoko.
Sasa aliyefanikiwa kutoka kwenye lebo kubwa kwa mara ya kwanza Tanzania akaanzisha gang na ikaenda, wana wakaja kugundua kumbe inabidi kuconnect na mtaa, yani kuwapa sababu watu wa kitaa wajue kama ni wanao.
Oh yeah.
Kwa gang nadhani kuna namna ina connect na kitaa zaidi.
Ina connect na kitaa. Kwa hiyo so far mpaka sasa hizi tuna Konde Gang, tuna Ibra na ile nini Oya Gang.
Yeah, na watu. Oya, oya gang. Sasa ile Ibra ile ndio Konde Gang Square.
Ah, Konde Gang Scare. Ah, tuna Lava Lava ambaye ana Bite Gang.
Sasa Bite Gang ipo kitambo kabla ya Oya Gang.
Ah, kwa hiyo Bite Gang hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo which is the most gang Bongo?
Kelele gang, gang gang.
Kazi zitaamua. By the way, kazi zitaamua.
Na huyu tuna kelele gang.
Tuziache kazi ziamue.
Kazi ziamue.
Yes, kama hivi tu wenyewe mnaimba line to line.
Yeah.
Mmeshajua who the most gang is.
Yeah.
Bana Lava Lava, ume kuwa kimya kwa muda alafu umekuja na EP.
Yeah.
Lakini wakati uko kimya ulikuwa pia naona unasikiliza watu wakitoa madude na nini magoma, na unasikiliza pia vile vile.
Yeah.
Hivi so far mpaka sasa hivi kuna watu wana mitazamo tofauti tofauti. Tukimchukua Lava Lava kwa mtazamo wa kawaida tu tukamwambia mpaka kufikia huu mwezi wa 8 leo tarehe 26, ni ngoma gani unadhani ni bora kwa miezi hii ambao unaamini ime debut vizuri, fanya poa, lakini pia hata wewe unaikubali. Inawezekana sisi kauli yetu au tunasema hapa na Tony, inawezekana nafsi yako, amini macho yako yakakataa kwamba ni uongo, ila moyo wako ukasema huu ndo ukweli.
Unajua kuna wakati mwingine wasanii watu wanachukulia tu, wanaweza kuongea kauli yoyote kulingana na swali. Lakini tukiingia kibiashara, mimi hapa natangaza bidhaa yangu. Kwa katikati ya bidhaa yangu kuweka bidhaa nyingine ni ngumu sana mzee
Sawa. Wewe
Oh yeah.
wangu.
unaweza ukatuambia kama ni unahisi
Yaani kusema kweli siwezi, kwa sababu mimi sasa hivi niko na product sokoni.
Yeah.
Sasa nikianza kuweka rate zangu kwa watu wengine inakuwa haikai vizuri.
kama ni ya kwako unatuambia, kwa sababu pia na wewe una magoma.
Ndo lazima. Jisifia sana. Ndo haya kuja huko.
Sasa utasema nini sasa? Lakini kama ni kizuri unatuambia.
Ndo mambo ya Tony anakuja mtaa unasema.
Mtaa unasema jisifia sana.
Sasa mimi nizungumzie mtaa, nizungumzie mimi.
Wewe jizungumzie wewe kwa sababu wewe umesema ni biashara yako.
Sasa niruhusu niingie kwenye mtaa kama
I like that, man. I like.
wala kisingizio ndo mtaa.
Oh yeah.
Tukirudi mtaani hapo hapo, unajua mitaa ina mambo mengi sana Lava Lava.
Tukae mtaani.
Oh yeah.
Ya man, na kuna story ambazo mtu pekee wa kuweza kuclarify na kutuambia kwamba ni kweli ilikuwa hivyo au sio hivyo ni wewe Lava Lava, kwa sababu ndo muhusika.
Yeah.
Mtaa unasema kwamba inasemekana Lava Lava alitakiwa kutoka kumbe kabla ya kutoka sasa hivi sehemu aliyokuwa akifanyia kazi, umenielewa?
Yeah.
Na kwa sababu gani ya kutoka wakati ule ambao alitakiwa ametoka sasa hivi, unaambiwa ilikuwa ni nguvu ya Bimdashi.
Ya Mama Dangote.
Umenielewa kwamba mama yani ni kipenzi chake, sio?
Okay.
Umenielewa ya man. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo anafurahishwa navyo kwenye biashara mtoto wake ni pamoja na kuwa na wasanii aina ya Lava Lava.
Yala.
Umenielewa?
Yeah.
Ni compliment of course. Kupendwa na mama tajiri ni kitu noma. Nataka nisikie kutoka kwa Lava Lava mwenyewe.
Hatari kabisa.
Kuna ukweli wote kwamba kuna time ulitakiwa kutoka lakini ikashindikana?
Hapo kuna vitu vingi nitazungumzia. Kwani nimshukuru mamangu Mama Dangote. Unajua kusemekana mimi ni kipenzi cha mama ni kitu kizuri sana kiukweli. Na namshukuru na kweli anatusupport na nini. Kuhusiana kutoka kama wa kwanza au kutoka kabla sio nini, hizo ni story ambazo zimetengenezwa kama story nyingine tu. Watu unajua kwenye mitandao ama jamii yetu inaweza kutengeneza maisha ya mtu, anaweza kuyatengeneza akayachora yeye anavyoja yeye, lakini ikawa uhalisia huko hivyo.
Yeah.
Mimi ndawaambia ukweli leo, sikuwa na plani yoyote ya kutoka kipindi hicho cha nyuma. Niliamini tu kuna time itafika nitakuwa ndo right time. Basi ndio imefika hivyo, lakini sikuwa na hata idea. Yes. Yeah.
No, mamtaa tena unasemaje? Au Kings Music hawa ndio wamesababisha Lava Lava atoke WCB. Inakuwaje?
Hey, huo mtaa wako wapi Tony?
Ngoja nikwambie Lesa. Kwa sababu gani?
Wewe unakaa wapi?
Kwa sababu gani?
Yeah.
Mtaa unasema mbona kama namuona Lava Lava yuko na manager ambaye tumewahi kuona akifanya kazi na Kings, Rema, umenielewa?
Na King tumeshamzungumzia huyo. Kashalijilia.
Ameshalijibia. Mtaa nataka nitoe feedback. Uko unasema au kuna namna kumbe mambo yalikuwa yanafanyika hata kipindi mwana yuko upande wa pili, lakini walikuwa ni familia wanaishi na vitu kama hivyo, alipenda kazi, sio akaamua ikitokea siku niko independent we can do something.
Yuko zake chimbo.
Rema kwanza najua naye miaka mingi, haipungui 4 nyuma. Unajua Rema tukiacha kuwa Kings, ni mtu alikuwa kwenye tasnia muda mrefu, watu sijui kama wanajua hilo. Ni mtu ambaye ni kama tunasema ni watu ambao pia wamechangia kutengeneza hii sanaa pia. Alikuwa muda mrefu kwenye industry, kwa najua naye muda mrefu sana. Kwa kuhusiana Kings, kuwepo Kings, yuko fanya hivi kuja kwangu, hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunasubiri tu muda ufike. Mimi pia watu walikuwa wanamsema Rema, wewe rafiki yako sana Lava Lava, kuna vitu unampendelea. Sasa mimi nampendelea wapi? Mimi naishi zangu huko na Rema anafanya kazi zake. Hata hii sasa hivi tunafanya kazi haikuwa rahisi hivyo, nikibidi nihakikishe kuwa huku kweli afanye kazi.
Okay.
Umeelewa? Aliponihakikishia kama huku
Kwa Rema definitely sasa hivi alikuwa amechimba.
sasa sijajua hapa kanidanganya, lakini
Gang kaka, gang.
Rema.
kuhusiana na wasanii anasema hamsimamii msanii yote kutokea huku.
King.
Na mimi nimempa tu wewe kuwa meneja masoko.
Unajua kwa nini?
Atafute biashara.
Atafuta biashara.
Yeah, yani nimependa hii cross multiplication.
Okay.
Umeelewa?
Lava Lava alikuwa WCB, umeelewa, amechomoka, anafanya kazi na manager wa Kings Music.
Kachomoka.
Manager wa Kings Music alikuwa anafanya kazi na Kings Music, kachomoka, anafanya kazi na Lava Lava ambaye alikuwa WCB.
Naye kachomoka. Si inawezekana wakati tulikuwa tunakubaliana lakini watu wakubwa kule ndo hawakubaliani.
Mambo ya kibiashara.
Unawaka na nini zaidi kwa kazi ya Rema? Nini kinakuwasha zaidi?
Ema ni mpambanaji sana kiukweli. Ni moja, ana roho ya kiume pia. Unajua, yani kuna mtu unaweza kukutana naye akakuletea usistadu kwa sababu yeye ni mwanamke yani. Lakini yeye unaweza kukutana naye akakuletea kama mimi nafanya kazi tu. Unajua, ingeweza tungebadilisha hata matokeo huko nyuma, wewe mbona kama mkali. Yani tungeweza kufanya hivyo, lakini yeye aliniletea sura ya kazi. Yani mtu anafanya kazi sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema huyu wacha, kuna namna tunaweza kufanya kitu. Kwa hiyo hivyo nimependa hiyo spirit yake.
Okay. Anyway, industry ya muziki wa Tanzania ina changamoto nyingi sana.
Yes.
Ukipewa nafasi ya kuweza kushauri jambo au kuziambia mamlaka zijaribu kutatua ama kurekebisha kitu fulani, ungetamani kurekebishwe wapi ili pakae sawa sawa?
Mziki sasa hivi mauzo yake mengi yako kidigitali zaidi.
Hakika.
Yaani kwenye digital nini, kuna madistributors wanahusika. Nadhani wasanii wengi tuseme labda mimi ama niseme kwa wote, hatuna elimu nzuri ya kusambaza miziki kwenye ma platforms huko. Kuna vitu vingi sana watu wanapigwa huko.
Ya hatari.
Unaelewa? Kwa hiyo kama wanaweza kuweka mkazo kwenye kutafutia wataalamu kwenye kuhakikisha wasanii wanajua hizo nini zao, tuna semina mbalimbali tunakutana na nini, itakuwa vizuri sana. Yes.
Okay.
Sababu muziki unauza huko sana. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Ngoma za EP ya Time uliziandika ukiwa kabla hujatoka WCB?
Nyingine niliandika baada, nyingine kwa mfano kama track number 1 ningekewa, kuna VIP nilikuwa nazo na mkubwa alikuwa anazijua.
Yeah.
Hapo kwa verse moja moja, lakini hizo nyingine zote niliandika nje.
Okay. Ukiwa uko okay. Ulikuwa katika vibe gani wakati unaandika? Kwa sababu Kiss Me Aste Aste ningefanyaje? The lines na mashairi na kila kitu. Ulikuwa katika wakati gani? Au kila moja iliandikwa kwa wakati gani?
Bwana niambie umeona nini afu ndio nikwambie.
No, wewe niambie alafu mimi nitakwambia.
Mwambiane.
Tuambiane mimi na Lava Lava tunaambiana.
Tuanze moja moja,
Jamani, watu wa genge.
Jamani.
tuanze moja moja.
Okay, ningefanyaje?
Ningefanyaje? Niliandika kwa sababu na mashabiki zangu wengi ambao wanapenda muziki wangu kunungunika, kulalamika, lakini nikasema kipindi naandika wimbo ningefanyaje, hata kama ukiwa malalamiko basi ni cheki na age fulani hivi, watu fulani age yao imekwenda, lakini pia na kizazi cha sasa hivi.
Yeah.
Kwa maana nikaifanya rumba fulani ambayo ina hisia nyingi nini, melodies kali hivyo. Kwa hiyo nililenga hiyo sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo nijitune tu kwenye labda sasa hivi mimi nimeachwa na nini, ningefanya au mwanamke wangu ananisumbua, niandike wimbo fulani ambao utafikia watu jamii hiyo.
Yeah. Sawa sawa.
Yes, yeah.
Okay, sawa. Na wakati wa kuandika hizi ngoma ni kwamba wewe una vibe wakati wowote ama kuna muda ambao huu muda ambao jamani Lava Lava hapokei simu, humpati, yani umeona au yuko tu nyumbani kwenye crib yake anafanya mambo yake.
Yuko studio.
I like that trip.
Yeah, they like that crib.
Mimi nyimbo naandika muda wote na napatikana muda wote, ila kuna nyimbo kama hizi za maumivu maumivu, hizi nyimbo huwa nakuwa nazo makini sana kuandika kwa sababu ushasikia watu wanasema Lava, mbona ukiandika nyimbo za maumivu kama unatuandikia sisi?
Yeah. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa nyinyi?
Najitahidi kujirudisha
Lava Lava
Tanga.
tayari.
maumivu. Lava Lava maumivu, mapenzi.
Tanga. Mapenzi.
Yes, kwa kwenye hiyo engo watu wamenipokea sana na wananipenda sana. Kwa hiyo na nitahakikisha hata mimi nitakwambia kitu kimoja, nikupe siri. Mimi naweza kaa na girlfriend wangu.
Yeah.
Alafu nikiwa idea zangu za kuachwa achwa hazinije, naweza nikaanzisha hata ugomvi niachane naye kwanza.
You can be serious.
Yaani nakitifua tu, nakitifua.
Sasa unajichefua mnaachana afu wewe ndo unampenda zaidi ukijua kwamba utarudi afu kuna mwamba kumbe ndo alikuwa kwenye reli.
Sasa siku hizi unajua kupendana ni mazoea tu, sio kama eti ukiachana unashindwa kwenda mbele. Kwa hiyo unaweza
Yeah.
Ah we, Jay Melody ametoka kuimba hapa X.
kuwaza tu muda mimi na sasa huyo ni mtu mwingine, mimi najizungumzia mimi.
Sikilize sasa Lava Lava tueleze. Yeah.
Mimi na hiyo like huyu sasa hivi itakuwa mimi nampenda kweli huyu, kwa umaarufu wangu mimi sina kupata demu kuliko huyu.
Okay.
Sio kweli, huyu itakuwa nimemzoea tu. Hebu nikitifue kidogo, la kitifua. Ukishakitifua kuna vitu vinakuwepo una miss kidogo. Yaani ndio hapo unapata unaanza muda huu atakuwa anawaza nini, anapita kwenye status zangu, si ndio? Muda huu atakuwa yeye itakuwa halali kidogo na kitu kama anaikosa. Muda huu ulikuwa tunaongeaga lakini sasa hivi aongee na mimi. Unatia sasa pale jiwe pale.
Mimi natamani Lava Lava utugusie mmoja ya wimbo ambao tayari umeshautoa, lakini idea au kisanga chake ilibidi utengeneze ugomvi na aliyekuwa girlfriend wako Mzingwani, afu ukatengeneza wimbo na ukaondoka.
Wimbo kama wa kuachwa, si ndio? Kuna wimbo kama nadhani Gundu.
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 Pale kwanza nilikuwa na kisanga kimoja, nilikuwa nishatoa hiti za kuachwa nyingi nzuri, alafu sasa management inandai kama hivi utakuwa na nyimbo kali zaidi wewe kuachwa kuliko ile nani na ipi na ipi. Nikasema hapa nikijangana na furaha muda ndo nimetoka nasikia yani na enjoy yani niko vizuri yani, ushaelewa?
Yeah.
Okay.
Nikasema wanje zimedata tu. Mimi nikaanzisha tifu tu. Nikafumaniwa nini nini ugomvi naye kuamsha. Sasa yule naye alinifurahisha nilivyoachana naye kwa anaamsha sana ma status mengi. Nikasema afadhali, nikasema afadhali naona maajabu kinanizonga kisa.
Nakupampa na kuwaza.
Hivyo yani.
Kama mwambie endelea.
La, noma sana, hatari sana.
I like that man.
Kwa hiyo leo naendo anajua kwamba ulikuwa una
Tunafurahi.
Leo ndo anajua.
act.
Kwa uje
Wala.
huko uliko. Huko uliko.
Lava Lava alikuactia.
Hata ukishaelewa maana ya love bite ni kwamba anakubite kap afu
Yeah.
Lazima.
Anasepa.
ndio maana hiyo eh.
Awalipo na kisanga, hata walipo na kisanga.
Bana, tunashukuru sana kwa time yako.
Yeah.
Lava Lava, tunashukuru sana kwa time yako. Time yetu imekimbia sana.
Yeah. Oh yeah.
Lakini kwa dakika moja tuliyobakiza, ulimtaja nani pale kama marketing manager wako?
Yeah.
Nikatamani kujua person manager wa Lava Lava saizi ni nani?
Kwa sasa hivi bado hajateua meneja yule rasmi, lakini kuna mwanangu anaitwa Kubwa na Insta hapa. Huyu tulikuwa tunamtengeneza kuwa meneja muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo tupo kwenye kumwambia bwana ni nafasi ni yetu, anajisimamia, anasoma online, anaangalia na nafasi yake kama manager akishakuwa afanyaje.
Oh yeah. Okay.
Unajua watu wengi tunaingia kwenye manager kama just jina unaitwa tu manager, lakini vile vitu unakuwa. Kwa hiyo kwa labda East Africa anaweza akawa sasa tunafundisha watu wanasoma soma nini na vitu kama hizo.
Okay. So safi sana, vizuri sana.
Kwa anasimama kama yeye.
Kama una chochote cha kuweza kushare na mashabiki zako ambao wanakusikiliza sasa hizi, kuna watu wanakutazama hapa, lakini pia kuna swali nimeliona hapa la mshikaji mmoja na nikataka kuweza kujua. Sasa hizi kila mtu tumeona ana chawa. Mmoja wako anajiita chawa Alikiba, Baba Levo chawa Diamond. Sasa hivi Suma Mnazaleti ni chawa wako, maana anakupambania kweli kweli.
Hapana, Suma Mnazaleti tena marketing manager aliingilia kazi kidogo, nikamtuma nikamwambia mwambie Suma kama amejitolea kuniongelea, aniongelee tu kwenye njia nzuri, asinigombanishe na watu. Kwa hiyo ni mtu ananisupport kwa namna ambavyo yeye anajua historia yangu, lakini sijamteua kuwa chawa.
Yeah.
Najiteua.
Yeah, kweli.
Basi safi bana tu.
Ile
Mnaza ujumbe wako
Tukushukuru
nafasi iko
huo.
sana.
wazi.
Na nafasi iko wazi ya uchawa.
Hiyo nafasi iko wazi ya ushawa.
Bana, tukushukuru sana Love Bites.
Bwana, asante sana.
Thanks for coming for you.
Suma Mnazaleti, taarifa yako hiyo tajiri, angalia vya kuongea.
Ubarikiwe sana. EP ni kali. Baada ya hapo tutakula magoma mawili matatu hivi kutoka kwenye EP ya Lava Lava inaitwa Time, na
Safi.
Yeah.
tukupongeze sana. Na kama video tayari naona imeshatoka ya wanangu.
Shukrani sana. Yeah.
Nafikiri itakuwa inakutana na wadau pale Crown TV.
Yeah. Shukrani sana.
Bana, tukushukuru sana kwa wewe ambaye pia unatazama. Baadaye baadaye tuna connect na dunia. Bado tuko hapa mpaka 12 kamili jioni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.